Haleluya. Ninaomba uketi. Keti kama boss. Wakinanda usiendelee kupiga, tusikilizane, utanitafia kidogo. Amen. Haleluya. Sauti ina nguvu. Ndio maana wakati mwingine watu wanasema mbona mnahubiri kwa nguvu? Sauti ina nguvu. Amen. Sauti ina nguvu. Kuna sauti ya fande hawezi kusema mbele tembe, atembei mtu. Hata mwizi hawezi kumwambia wewe mwizi, rudisha basi smartphone yangu. Atakuwa sio mwizi huyo, shemeji yako. Mwizi lazima upaze sauti, au sio wapendwa? Keti kama mheshimiwa, mwambie jirani yako karibu mheshimiwa. Mimi nawaona waheshimiwa hapa. Mkazie macho, hajazoea ujue. Mwambie tena karibu mheshimiwa. Umezoea kuwekwa kwenye fungu moja tu. Unasema mheshimiwa diwani, mheshimiwa mbunge, mkuu wa wilaya, wewe fungu moja, mabibi na mabwana. Kama fungu la samaki, itabidi ukubali tu be au naam. Kanisani wewe ni mheshimiwa ujue. Kasome Yohana 12:26, mtu akinitumikia Baba hatamheshimu. Imba kama umetumwa na Yesu. Kuna mtu mmoja wa Dusi hapa, mimi napenda watu wenye imani kama ya mwenda wazimu, imani inayovuka tatizo. Amen. Macho ya Martha na Maria yaliishia kwenye kaburi ya Yesu. Amen, kaburi ya Lazaro. Macho ya Yesu yalivuka kaburi ya Lazaro. Katika Mhubiri sura ya 9 mstari wa 3 Biblia inasema moyoni mwa mwanadamu mna wazimu. Kama kuna wazimu wa maovu, kuna wazimu wa imani. Amen. Tatizo hakuna kazi, tatizo jicho lako linaona nini? Watoto wenu wataona maono, wazee wenu wataota ndoto. Useme ndoto yangu, ndoto yangu, ndoto, wanaota mateja na wazee. Vijana wanaona maono, wanadaka fursa. Amen. Uking'ang'ania tu ndoto kuwa mwanajeshi, mwisho utaishia sungusungu. Daka fursa. Haleluya. Nikushukuru mchungaji, kwa dakika chache utanipa, na ukiona naendelea utanipiga stop. Kwangu hakuna jambo jipya. Mhubiri sura ya 1 mstari wa 8, lolote linalotendeka duniani ni uchovu mtupu. Jicho halishibi kuona, sikio halikinai kusikia. Yalikuwepo, yapo, yatakuwepo. Hata mamisi walikuwepo kabla ya Yesu. Kasome Isaya 3:16, kwa sababu binti Sayuni wana mwendo wa maringo na shingo zilizonyooka. Amen. Hakuna misi kimo kama cha kwangu, tumbo, kifua, hapo hapo hayupo. Walikuwepo kabla ya Yesu. Na mwendo wao kama guta namna hii miguu yao. Wanatembea kwa ajabu ajabu. Kwa hiyo hakuna jambo jipya duniani. Yalikuwepo, yapo, yatakuwepo. Wewe ndio unashangaa tu. Amen. Hakuna jipya. Na mimi nikushukuru mchungaji, nikushukuru mchungaji, nikushukuru watumishi wengine hapa, niwashukuru viongozi, nikushukuru profesa. Tembea katika shauku yako, shauku itengenezee nidhamu na utafika. Ndani yako kuna nini? Unaona nini? Nabii Isaya aliona Yerusalemu ikiimbwa wimbo miaka 700, lakini aliiona hapa leo. Baada ya miaka 700 ndio wimbo ukaimbwa, atukuzwe Mungu Baba juu mbinguni, amani duniani kwa watu walioridhia. Kasome kwenye Isaya sura ya 26 utaona. Nikaona siku ile wimbo utaimbwa katika Yuda. Anasema wokovu utakuwa boma na ngao. Fungueni malango, taifa lenye nguvu lipate kuingia. Miaka 700 baadaye Yesu anazaliwa. Tunataka tuone namna hiyo imani ya mwenda wazimu, imani ya wacheza mpira wanashangilia goli kabla halijafungwa. Nitafunga saa ngapi sio swali lao. Imani ya ndoa, pokea cheti, mtihani wako baadaye. Cheti lako la ndoa nenda nalo. Imani ya mahafali, unakula ndafu na sausage unapata zero akiwa ushashangilia. Taka imani ya namna hiyo. Amen. Tunahitaji watu wa namna hiyo kwenye maisha. Na mimi sizungumzi, mimi nazungumza uzoefu. Tunahitaji imani ya namna hiyo. Inaona nini? Bwana asifiwe. Kwa jina anaitwa Richard Jackson Hananja au Rich Billionaire. Oh yes. Ujitabirie mema. Amen. Ezekiel sura ya 22 mstari wa 30. Tunahitaji mtu atakayesimama mahali palipobomoka atamke. Kama wazazi wako walikuwa kuku wa kienyeji wanapekua, babu kuku wa kienyeji, wewe kuku si wa kienyeji. Amen. Usiwe kuku wa mazingaombwe wala wa kienyeji. Wa mazingaombwe wa kisasa. Anasinzia kama anafanya maombi, kumbe ndo anakufa. Ujitabirie mema kwenye maisha. Unataka kuwa nani? Kama alivyosema profesa, amenibariki sana. Unataka kuwa nani kwenye safari ya maisha? Ile shauku ibaki, ule mzuka, mzuka wenye nidhamu. Amen.
Sio mzuka tu, mzuka uwe na nidhamu. Nataka ufike huko unakokwenda na inawezekana. Hakuna ambalo haliwezekani, waliimba hapa waimbaji. Kama kwa sauti ya Yesu Lazaro alitoka kaburini kwenye Yohana 11:41. Kama kwa sauti ya Mungu mwamba Meriba ulisikia ukatoa maji kwenye Kutoka sura ya 17. Kama kwa sauti ya Mungu jua lilisimama wakati wa Yoshua kwenye Yoshua sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 15. Ule mstari wa 15 unasema hakuna nyakati ambazo Mungu alimshangaza wanadamu kama wakati ule. Kama hivyo vitu vilisikia, hakuna ambacho hakitasikia katika jina la Yesu. Kwa Mungu yote yanawezekana. Amen. Kanisani jikubali ulivyo. Mimi namshukuru mchungaji. Huyo mrefu na mimi akisimama na mimi utafikiri Daudi na Goliati. Lakini jikubali ulivyo. Amen. Hata alipokuja nyumbani kwangu ilibidi nisimame juu kidogo hivi, asione kama amesimama na mjukuu wake. Ndio maana hata ukitaka kuoa uangalie unamuoa nani. Usiwe mwanamke mrefu mwenyewe mfupi, akikutanguliza mbele kama mjukuu wake ujue. Amen. Jikubali ulivyo mpendwa. Mimi kimo changu hiki cha maandamano, kwenye maandamano napita chini ya miguu ya askari. Mimi na mke wangu hata taulo tunajifunika. Kwenye aisi nikisimama haleluya, nikiketi Bwana asifiwe. We mrefu ukisimama kama mtumiwa, ukiketi kama unakuna nazi, bora nani? Jikubali ulivyo mpendwa. Amen. Mwambie jirani yako jikubali. Kuna watu hawajikubali. Hivyo ulivyo jikubali. Hata kama mguu mwembamba kama mkono, usivae dela mpaka unachomekea, jikubali. Hiyo ndio tairi ambayo Mungu amekupa. Huwezi kutoa tairi ya Fiat ukaweka kwenye bito. Tembea na tairi yako. Amen. Ukiwa na mtindi mkubwa usivae brazia mpaka imepanda juu. Shona hata batiki. Brazia batiki, songa mbele, jikubali. Amen. Haleluya. Mwambie jirani yako jikubali. Kuna watu hawajikubali, anaona aibu, miguu yangu membamba. Hiyo ndio tairi yako hiyo. Amen. Haleluya. Kanisani ni mahali pa kufurahi, na hizo ndio ibada za vijana. Nikitoka hapa tarehe 1 nitaenda Udom. Nilienda Udom, walicheza kama watu wamekanyaga kaa la moto. Hao ndio vijana wanajikunguta na maswali. Kuna maswali 39 ujanani. Kuna vipimo 10 vya uchumba. Amen. Urefu fahari, ufupi maonyesho. Wembamba uumbaji, unene kupenda. Jana historia, leo zawadi, kesho maono. Utoto utumwa, ujana maswali, uzee ugonjwa. Mzee aumwi, viungo vimechoka, ataenda kliniki ngapi? Akomae aende mbinguni. Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa nini najiita bilionea? Kasome Ufunuo sura ya 2 mstari wa 9. Ufunuo 2:9, naijua dhiki yako na tabu yako, wewe umaskini utajiri. Mimi mchungaji wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri miaka mingi, kama 20 na kitu nimefanya huko, bado miaka 5 ya kustaafu. Na usharika mzuri kweli Wazo Hill. Wamenitunza katika kila kitu na nimerudi Wazo Hill mara 4. Niliondoka 91 nikarudi tena, nikarudi tena, nimelelewa kanisani lakini baadaye nikatoka kanisani. Safari yako ya maisha anaijua Mungu. Usikate tamaa, Ayubu 23:10, lakini yeye aijua njia niendeayo na kisha nijaribu nitatoka kama dhahabu. Amen. Kutoka ni lazima. Baadaye nimeacha kazi mwenyewe, baada ya umri fulani nikaacha kazi. Nikikuona hivi nalia, vijana wengi wanakata tamaa, wanavunjika moyo na kuona bado mdogo sana. Mimi nimeoa nikiwa na miaka 40. Hakuna mkoa ambao mguu haujakanyaga. Kwa nini nimeacha kazi? Kama sijashiba kwenye sahani siwezi kulamba vidole. Amen. Inatosha. Na mimi nilikuwa naacha kazi tu wakati wote. Mungu hakuniumba ajira. Kwenye bustani ya Edeni alimweka Adamu kama amejiajiri. Natamani kuwaona kama hivi, naona kiwanda ni waajiri ninyi, naona wafanyakazi wangu hapa mbele hapa. Kila ninayemwona mbele namuona mfanyakazi wangu tu. Yaani hapa nakuona mfanyakazi wangu, yani unauliyesoma unarukaruka mfanyakazi wangu. Wewe cheza tu baba, naona nakuajiri wewe, imba tu. Amen. Nimeacha mwenyewe mimi. Nimeanzisha taasisi yangu inaitwa Hananja Compassion Foundation kwa ajili ya vijana wa dawa za kulevya, mashoga, madada poa, watoto wa mitaani. Lakini pia mimi ni mlezi wa taasisi inaitwa Real Life Ministry, watoto wadogo miaka 3 mpaka 5 wanaotupwa kule Buza. Tunawapangia nyumba milioni 6, tunalipa kodi, tunapeleka shule English medium milioni 6, wanasoma. Mimi muasisi wa Nanasi Orphanage Center ya Captain Mwarugaja. Tulianzisha 2001 tukafanya tamasha kubwa Diamond Jubilee. Wanasoma bure form 1 mpaka form 4 Mkuranga, Shungubweni. Bure. Mimi najenga Sober House Kibaha. Kwa hiyo nimenunua ekari 10 najenga huko. Mimi mlezi wa Bethel Radio. Mimi mlezi wa kituo cha msaada wa kisheria. Amen. Mimi mlezi wa college moja ya kusoma manesi na maendeleo ya jamii.
Imesajiliwa mimi mlezi. Niko kwenye parole ya Agustine Lyatonga Mrema. Kwa hiyo nafuatwa nyumbani kila siku na vijana walangada na ndumu, bange na unga. Hata hapo nyumbani nimemwachia mlaunga nyumba yangu. Ndio tumemwachia mama amesafiri na mimi nimekuwa huku, anailinda mlaunga. Waliomkataa soba uso wamemkataa kwao. Kwa Mungu inawezekana katika jina la Yesu. Amen. Kwa hiyo mimi nafanya huduma nyingi nyingi nyingi, na mwisho nitafungua shule ya watoto watukutu, ndio napenda mwishoni. Niko kwenye mchakato huo, waliokataliwa shuleni. Tatizo sio la watoto, tatizo la walimu ndio hawaelewi. Mwanafunzi hana bunduki, hana rungu, unamshindwaje? Mimi na miaka 60, mwanafunzi ana miaka 14, mgeni duniani. Nashindwa na mgeni wa dunia. Huyo kama amekuja nyumbani kwangu mpaka washroom nimuonyeshe. Amen. Kwa hiyo namuonyesha dunia, nyinyi ni wageni bado, mimi mwenyeji, uzoefu ni elimu. Amen. Kwa hiyo nataka nifungue shule ya namna hiyo, watoto waliokataliwa wote shuleni natamani waje kwangu. Shetani aone mtu asiyekuwa na akili, mwizi hivi kwenye nyumba isiyokuwa na kitu. Ukiona unapita kwenye changamoto, una kitu ndani yako. Amen. Mwizi hawezi kuingia ndani akaiba television ya kitambi, anataka flat screen. Kwa hiyo ndani yako una kitu. Ukiona unaonewa kwenye safari ya maisha, unacho kitu. Amen. Yes. Unataka watu wazuri unawapata wapi? Hakuna watu cream duniani, hao tunakwenda nao. Kundi la kwanza zuri, Adamu na Eva. Mchungaji Mungu, washarika wawili. Dhambi imeingia haijaingia? Walizaliwa Mwananyamala wale? Hawajazaliwa Muhimbili wala Mwananyamala. Wewe nani wewe? Ulizaliwa Mwananyamala wewe? Wewe umevalishwa nepi wala hawajavalishwa nepi, wamenyonya baadaye wenyewe. Hawajanyonya kwa Mungu. Amen. Mungu hakuwa na matiti. Wewe uliyenyonya wewe. Kundi la pili, Adamu, Eva, Kaini na Habili, wameuana hawajauana? Kundi la tatu, Luka 6:12. Yesu anakesha usiku kucha, anachagua wanafunzi, anamchagua na Yuda Iskariot. Kundi la tatu safi. Amewachagua mwenyewe, wamempiga bei, hawajampiga bei? Wewe vipi? Wewe jichakate tu. Amen. Kundi la nne, Matendo ya Mitume sura ya 4 na sura ya 5. Kanisa la kwanza safi, anaingia Anania na Safira. Hatupo salama hapa, tunamhitaji Yesu. Lolote kwenye maisha linaweza kutokea. Amen. Zaburi ya 40 mstari wa 2, tazama natembea kwenye udongo wa utelezi, shimo la uharibifu. Kaa na Mungu, lolote linaweza kutokea kwenye maisha. Mimi nimechimba dhahabu, nimechimba tanzanite, nimechonga vinyago na anajua mchungaji. Nimecheza boxing kimoja kimfupi kama tairi ya gari, nina nguvu kama Farujoni. Amen. Umeona meno ameng'olewa na ndonga hapa kati, left hook. Jab. Yes. Nimenyanyua chuma mchikitini bora, nimevuta magari kwa meno akina Mwalimu Paul Bernardo Taiki cha. Hakuna mkoa sijafika mimi. Nimetoroka mimi kwenda South. Nimekaa Black Market Tunduma kwa kina Mulishani Tulipwino wa Wemba. Nimetoroka kwenda Kongo akina Sangoni ni Sango Malamu, Zali pia ngai na Zali pia. Mimi najua prison, najua mchongomani, najua maisha yote. We bado songa mbele. Amen. Na umepata shule unalia wewe. Songa mbele. Amen. Mchungaji alisoma ya Danieli. Muhimu sana. Ukisoma ile sura ya kwanza kwenye Danieli mstari wa 4, walihitajika vijana wenye sura nzuri, wasio na mawaa, wenye elimu. Sura yako nzuri bila shule anakutaka nani? Unataka sura nzuri, unataka elimu. Amen. Wewe jipodoe, jipake wanja mpaka uchoke. Una shule umekwama. Utaishia kucheza singeli tu. Amen. Wenye elimu. Kasome ule mstari wa 17 kwenye Danieli 1 utaona. Bwana asifiwe. Kuna mmoja alinifurahisha sana Waduse. Na mimi napenda sana vijana wanaofurahi. Alicheza kabla muziki haujapigwa pale mwanzoni. Hao ndio nawahitaji. Biblia inasema kwenye Zaburi ya 92 mstari wa 12, mwenye haki atastawi kama mtende, atakuwa kama mwerezi wa Lebanoni. Haijalishi uko mazingira gani, lazima astawi. Amen. Yule Waduse alivaa vizuri shati yake. Njoo hapa nikuone Duse. Alicheza mapema. Ngoja nikupe zawadi. Afanyaye kazi kwa bidii atakula pamoja na wafalme. Yuko kule. Yuko mmoja wa Duse hivi alivaa vizuri kama shati la yule pale handsome boy. Njoo. Njoo nikupe zawadi. Maisha lazima ujitoe. Bila kujitoa umekwisha. Njoo wewe handsome boy njoo. Anacheka meno yake meupe. Jana. Huyu alicheza kabla muziki haujapigwa. Amen. Alicheza, mimi kanisani naangalia watu. Amen. Alinuna, wewe jitengeneze kununa tu. Utazeeka mapema. Maisha ya kanisani ni maisha ya kufurahi. Maeneo mawili duniani ya kufurahi, nyumbani na kanisani. Ndio maana wachungaji mwishoni wanasema nendeni kwa amani ya Bwana. Una amani unaenda, utaipata Jumapili ijayo. Nenda. Nani kakwambia uje bila amani? Amen.
Humu ni eneo la furaha. Amen. Kasome Mithali sura ya 15 mstari wa 13. Moyo wenye furaha huchangamsha uso. Paka lipstiki, paka wanja, moyo ukigoma na uso unagoma. Utakuwa kama umepaka nyumba rangi ujue. Amen. Una watu wanataka mpaka waulizwe unaumwa? Anaona ni sifa, unaumwa? Siumwi. Unaumwa? Siumwi. Anatengeneza kunjua uso wako uolewe. Nani anaoa kisilani? Eti yuko serious, unamtisha nani? Kunjua uso wako wewe. Amen. Kasome Mithali sura ya 17 mstari wa 22. Mithali 17:22. Moyo uliochangamka ni dawa njema. Dawa, moyo uliochangamka. Watu wengine wanapimwa vipimo vyote haonekani kuumwa. Moyo umegoma. Pelekwa mpaka India ana msongo. Amen. Moyo uliochangamka ni dawa njema. Kasome Mhubiri sura ya 8 mstari wa 15a. Mhubiri 8:15a. Kisha nikaisifu furaha kwa kuwa mwanadamu hana lolote lililo jema chini ya jua kuliko kula na kunywa na kucheka. Anayezungumza hapa nani? Anazungumza hapa profesa wa kuoa Suleiman. Huyu mtu sio mchezo, akafurahia kucheka. Profesa wa kuoa Suleiman ndio anayezungumza hapa. Kamsome katika Mhubiri sura ya 2 mstari wa 10 anasemaje? Sikuyanyima macho yangu chochote alichotamani, sikuunyima moyo wangu furaha ya namna yote. Huyo sio mtu wa kawaida. Wewe na mimi tunatamani vitu vingapi madukani? Hicho bei gani simu? 50,000 sina. 40,000 sina, 30 sina. Unaulizia nini wewe TRA? Tamaa tu. Amen. Huyu kila alichotamani kilikuja, lakini akarudi kwenye kucheka. Kisha nikaisifu furaha kwa kuwa mwanadamu hana lolote lililo jema chini ya jua kuliko kula na kunywa na kucheka. Tena cheka jiachie, usicheke kama fiati. Cheka jiachie meno yote, hata kama una meno wewe cheka tu. Amen. Kasome Zaburi ya 100, mtumikieni Bwana kwa furaha, njooni mbele zake kwa kuimba. Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake, tu watu wake na kondoo wa malisho yake. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nyuani mwake kwa kusifu. Amen. Mtumikieni Bwana kwa furaha. Kama huyu handsome boy alinifurahisha huyo. Alikuwa anacheza, alinifurahisha sana. Amen. Bwana asifiwe. Hiyo nilienda kwenye starter. Ngoja turudi kwenye neno. Lakini pia natengeneza vitabu hivi, tunaandika vitabu hivi. Tumeruhusiwa na mamlaka ya dawa za kulevya na mkahudhuria mwaka huu maadhimisho ya dawa za kulevya duniani tarehe 26 mwezi wa 6 kila mwaka. Mwaka jana tulikuwa Nyerere Square Dodoma kitaifa. Mwaka huu tutakuwa hapo Mnazi Mmoja, mpate elimu juu ya dawa za kulevya. Hatari sana, hatari sana. Nilienda Bagamoyo nikakuta mashoga 100 na wana hela na mke wangu. Mke wangu alilia kutwa nzima. Yule bosi wao amevaa blouse, katibu wao na ana hela, take home anapewa na watu wake milioni 4 kwa mwezi. Lakini pia ameandika mradi wa milioni 400. Ni mabosi wa taasisi yao, lakini mashoga 100. Mke wangu alilia kutwa nzima, wakamwambia chukua 360,000 naenda kalilie kwenu. Mimi wakanipa milioni 1, nimesimama muda mfupi tu wakanipa milioni 1. Mimi marafiki zangu nasema support don't punish, ndio salamu yao. Wewe kwa sababu Bwana asifiwe. Sasa support don't punish. Mashoga hata humu ninao kwenye simu yangu. Niliandaa tamasha kubwa Diamond Jubilee, nikabeba mateja wa Morogoro Msamvu na Manzese Morogoro, nikawafundisha kwaya. Mimi ndio mwalimu wa kwaya. Amen. Tunapanda jukwani, tuimba, tutaimba, wapendwa, Bwana Yesu anaweza, kucheza tutacheza. Mimi ndio baadaye tunasimama tukishirikiana kanisa, serikali, twaweza kuondoa madawa ya kulevya. Anayeweza ni nani? Sisi sote tunaweza, tuamue madawa ondoka. Mimi ndio mwalimu wao. Nikawafundisha Morogoro Beach na Mangesani Morogoro Bagamoyo. Nikaingia Beach na Mangesani Bagamoyo. Nikawachukua Kigogo na Boma Ilala. Nikawapandisha Diamond Jubilee. Bonge la tamasha. Nikawabeba pia wa Bagamoyo, nikawabeba Wadaa, nikawapeleka Morogoro Tanzanite. Lengo langu kuwajulisha taifa, kuwajulisha wazazi, msiwakatie tamaa. Amen. Thamani ya mwanadamu haiondolewi na dhambi. Ayubu sura ya 28 mstari wa 13. Mwanadamu hajui thamani yake. Amen. Suleiman anasema kwenye Mithali sura ya 31 mstari wa 10 mpaka wa 12, mke mwema ni nani awezaye kumwona? Kima chake chapita kima cha marijani. Moyo wa mumewe humwamini, humtendea mema wala si mabaya. Marijani kwa madini kama gold, kama tanzanite. Mimi nimechimba tanzanite. Mimi nimechekesha dhahabu, saa za maini, makongorosi, matunda sichunya. Nimechimba gold, kwa hiyo najua thamani yake.
Anasema katika Mithali sura ya 2 mstari wa 15, thamani yake kama marijani. Mwanadamu thamani yake inabaki. Thamani ya mwanadamu ni kama sarafu ya shilingi 500. Ikiingia toilet ukiosha iwe 150. Amen. Mungu anakuona wa thamani mno kuliko wanadamu. Wanadamu wanakudharau, sisi tunashushana thamani. Mungu bado thamani yetu ipo na anatupa nafasi ya kuzungumza naye. Hakutupi hata kama wanadamu wanakutupa. Zaburi ya 94 mstari wa 14, Bwana hamtupi mtu wake mkamilifu. Maombolezo sura ya 3 mstari wa 31, Bwana hamtupi mtu wake mkamilifu milele. Amen. Jichakate thamani yako mpendwa katika jina la Yesu. Amen. Hata kama umetenda dhambi bado Mungu anakuita kwa thamani. Aitengeneze thamani yako. Amen. Daudi anasema kwenye Zaburi ya 116 vizuri sana. Haleluya, nampenda Bwana kwa kuisikiliza sauti yangu na dua yangu, kwa maana nimetegea sikio lake, nami nitamwita siku zangu zote. Kamba za mauti zilizunguka, shida za kuzimu zilinipata, niliona tabu na huzuni, nikalitia jina la Bwana. Mstari wa 11, nami nalisema kwa haraka yangu wote ni waongo. Kwa haraka watu wanasema wanadamu wote ni waongo. Mstari wa 12, nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea. 13, nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Wa 14, nitaziondoa nadhiri zangu kwa Bwana. Wa 15, ina thamani mauti ya mcha Mungu wake. Amen. Yupo Mungu atakayefuta machozi yako hata usilie. Amen. Yupo Mungu anajua safari yako ya maisha. Safari ya maisha ina vituo, hiki ni kituo. Bado safari inasonga mbele katika jina la Yesu. Amen. Usilie. Hata kama una wazazi wanakusomesha, haijalishi. Mimi wazazi wangu waliachana. Wenzangu watano wote wamekufa, nimebaki peke yangu. Na wala mimi siendi kwa ndugu, sikuumbwa kusaidiwa, nimeumbwa kusaidia. Mimi nasaidia watu wengi. Rumi 15 mstari wa kwanza, imetupasa sisi tulio na nguvu kuchukua udhaifu wale wasiokuwa na nguvu, wala haipaswi kujipendeza wenyewe, maana Kristo naye hakujipendeza mwenyewe. Huna sababu ya kulialia, una shule, unalilia nini shule? Elimu yenyewe ni kazi. Mimi naajiri watu. Amen. Naacha kazi mwenyewe. Nilikuwa napewa Jumapili, mchungaji, nimehubiri sikuhubiri, 100,000 lazima nipewe. Sishangilii makapu tuende sala. Na mimi salamu iko hela yangu mle mle. Lakini nimeacha mwenyewe, naenda popote Ngorongoro, nikasema inatosha. Lazima utengeneze imani ya namna hiyo. Kama naweza kuishi hata kama hakuna kazi. Hata kama hakuna wazazi naweza kuishi. Amen. Macho yako yanaona nini? Kinywani mwako mnatoka nini? Katika mambo yote Ayubu hakumnena Mungu kwa upumbavu kwa kinywa chake. Kinywa cha profesa kilinena nini? Kikatengeneza safari ya maisha. Amen. Unafikiri nini? Akili yako imebeba nini? Amen. Usilie. Kuna watu mahodari wa kulia, kidogo tu analia. Hawafai hata kuolewa. Unalia. Wewe unajua dunia hii unalia. Wewe unafikiria hapa lele mama. Amen. Wewe unalia. Kasome Ufunuo sura ya 21 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu ya kwanza na nchi ya kwanza imekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Mstari wa 3, nikaisikia sauti kubwa kutoka kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja naye, ni Mungu mwenyewe atakuwa pamoja naye, na atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti hatakuwepo tena, wala maombolezo, wala kilio, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita, naye ashindaye nitampa chemchemu ya uzima bure. Mstari wa 8, bali waoga na wasioamini na waabuduo sanamu na waongo na wazinzi, kwao ni katika ziwa la moto wa kiberiti. Hii ndio mauti ya pili. Amen. Macho yako yanaona nini? Bwana asifiwe. Yanaona kushindwa, yanaona ushindi. Ngoja nisome neno mchungaji. Maana ukiniacha hapa tumalize. Naongea kama nimekunywa supu ya ulimi wa mbuzi. Na mimi Tanzania viwanda, kiwanda changu mdomo. Sitengenezi nondo mimi wala chuma. Kiwanda changu mdomo. Amen. Mpaka Amerika nimeitwa kwa domo hili. Amen. Kiwanda changu mdomo. Na kweli nimetengeneza mgahawa mimi wa mateja, ugali jero mboga kwenu. Na mateja mimi wameniandika kule, rais wa mtaa akifa ozi. Mimi kwangu maisha hata ukinitia ndani mimi sawa. Kwangu hakuna jambo jipya. Yalikuwepo, yapo, yatakuwepo. Mimi nalala usingizi na koroma mikoromo yote, sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Wewe unasema silali, napanda bipi, utakufa, lala. Napanda bipi. Kasome, nenda kasome Yeremia 31:26, nami nikaamka nikatazama na usingizi wangu ulikuwa mtamu. Amen. Yeremia 31:26. Kasome Mhubiri sura ya 5 mstari wa 11 12. Amen. 11 anasema mali ikiongezeka walao nao ongezeka, mwenyewe itamsaidia nini ila kuitazama kwa macho. Mstari wa 12, usingizi wa kibarua ni mtamu.
Ya kwamba amekula kingi, ya kwamba amekula kidogo. Kushiba kwa tajiri hakumwachi kulala usingizi. Mie nalinda nini? Matajiri ndio hawalali. Panya akigusa kidogo tuna bunduki yake. Nani we? Mimi nalala mpaka udenda unashuka huko. Amen. Na koroma mikoromo yote, sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Amen. La la. Utajifia bure duniani hapa. Wewe sio umebeba dunia. Amen. Tumekuja bila kitu, utaondoka bila vitu vyote viko hapa hapa duniani. Amen. Kasome Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 6 mpaka wa 10. Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 6 mpaka wa 10. Mstari wa 6 anasema, walakini utauwa na kuridhika ni faida kubwa, kwa maana hatukuja na kitu duniani na hatuwezi kutoka na kitu. Tukiwa na chakula na nguo twaridhika na vitu hivyo. Mstari wa 9, lakini hawa watakao kuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kudhuru ziwatosazo wanadamu katika upotevu na uharibifu. Mstari wa 10, maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, hali wengine wakishikamana nayo wamejitenga na imani na kujichoma na maumivu mengi. Kupenda na kuwa na hela vitu viwili tofauti. Kuwa na fedha safi. Kupenda ni kutanguliza fedha kuliko kitu chochote. Unabeba bunduki unaua watu. Uko tayari kuuza mwili wako kwa ajili ya hela. Amen. Hiyo ndio unapenda. Na wale wote waliopewa simu na boyfriend wao wazilete hapa leo. Hiyo antena hiyo. Amen. Kama umepewa simu lete hapa hiyo antena, nipe mimi hiyo. Amen. Kuwa na hela ni vizuri. Biblia inasema kama vile hekima ilivyo ulinzi ndiyo fedha ilivyo ulinzi. Fedha ni ulinzi. Mhubiri sura ya 12 mstari wa 7. Ndio maana vijana wengi hata kama ana hela ana bonge la pochi limekata pembe, hamna kitu humo. Mna vitambulisho vya chuo na NIDA. Wamama wengi mipochi mna lipstick na wanja. Ngoja turudi kwenye neno wapendwa. Rumi sura ya 12 mstari mmoja wa pili tu. Rumi sura ya 12 mstari wa pili tu. Amen. Lazima turudi kwenye lengo mchungaji. Hata ukienda kwenye msiba usiseme msiba oye, watakuua. Msiba unakuaga oye. Amen. Utasoma lile somo linafanana na Waruteri wanakuimbia kwenye msiba, nchi nzuri ya meta meta. Wenyewe hawataki kwenda. Wanakuimbia kule kuna kometa meta, twendeni wote basi. Mnaniimbia tu kuna meta meta, mimi nimelala hapa. Twende wote. Uone, wewe usifanye mchezo na kifo. Siku moja tulikuwa tunachukua maharage miaka ile ya nyuma, ukivaa jinsi miaka ya nyuma unapata mke bure. Tuna miaka ile. Hey, watu waliuziwa vipande vya vigunia pale mtaa wa Pemba, sio mchezo. Maisha yamebadilika wewe. Tunakimbiza gari la sukari utafikiri maandamano. Sasa sisi tukaona ni heri kuwa nyau South Africa kuliko kuwa mtu Tanzania. Mimi nikatoroka bwana, nikadondokea Zambia pale. Na nikaacha shule uje secondary Kibaha Vipaji, Kibaha Education Center. Vipaji ile na mimi huwa sina daftari, Bible sisomi. Yaani ukisema tu nimedaka, hata namba kukimbia nimedaka. Walimu walinichapa mpaka wakachoka. Nikipata daftari naandika kina Mohamed Ali, kina Joe Frazier. Daftari sina, nakula fimbo. Baba yangu mwalimu anasema mtamuua huyu, mwacheni. Mwacheni atafaulu. Baba amenunulia kaptula, kila siku naenda kwenye milima naseleleka matundu. Akaona huyu nimnunulie kaptula inafanana na akili yake huyu. Alinunulia kaptula ngumu hiyo, kufua mpaka uwe bouncer, ngumu kaki. Ngumu, mbele haijulikani, nyuma haijulikani. Ukitembea nalia. Leo wanafunzi acha wanitanie, hata nikisimama wanafunzi wako hapa inasagana, inasagana. Wewe mshukuru Mungu, umefika chuo kikuu wewe mshukuru Mungu mpendwa, amen. Ili Mungu aseme neno la pili, amen. Yule MC hapa alisema tunamshukuru Mungu ametutoa mbali, amen. Haleluya. Sasa bwana, nikaona ngoja nitoroke mimi. Nikaenda kule mpakani mwa Tanzania na Zambia, nimekuja na Colgate na Creatone na sabuni Rexona. Pale Msimbazi polisi sasa wakanikamata. Kwa sabuni tu wakanipeleka mahakamani bwana. Nimelala Msimbazi, asubuhi nimepelekwa mahakamani Mkwajuni. Yaani safari ina mambo mengi mpendwa. We mpende Mungu, dunia huko nje kuna mambo ya hatari. Mimi naishi na mateja, anapangisha chumba chake mwenyewe analala nje. Mimi pale wameniibia milioni 2 nyumbani kwangu mateja, nikasema nirudishie langu iliyobaki. Mimi sistuki na jambo lolote huyu. Wakanirudishia milioni 1 laki 2, maisha yanaendelea. Wewe ndio unastuka, utakufa duniani hapa. Amen. Hakuna jambo jipya.
Sasa pale mpakani mwa Tanzania na Zambia askari wanatuzuia na vizigo vyetu, tunakwenda kule kwa Wanyia, kwa Itaka kule kuna Mwakata na Mwakata Mpozile, unachukua maharage unapeleka Zambia. Kwacha ina thamani kama dola wakati ule. Tuko black market pale Chianga. Siku moja tukaona ngoja tu, hawa askari wanatuchanganya, wanakaa kwenye yale makaburi na sisi ndio njia yetu. Makaburi yenyewe na majani majani hivi, tukaona ngoja. Siku moja tukamchukua mwenzetu mmoja mwembamba mrefu, tukamvua nguo zote, tukampiga jivu kuanzia chini mpaka juu, piga jivu. Tukamlaza kwenye makaburi mapema, amelala huku na huku. Polisi wameenda na bunduki zao kwenye saa mbili wamekaa. Sio tumetega na vizigo vyetu. Baadaye tukafanya jamaa akatoka makaburi, nimefufuka wewe. Hakuna askari aliyebaki, na bunduki wamezisahau pale pale. Mpaka kituo chao wamepita kwenye kituo chao hao. Sisi na vizigo vyetu hao Zambia kama manyani dume. Amen. Kama wana wa ulimwengu wana hekima, wana wa nuru wana hekima zaidi. Mungu akupe hekima. Amen. Hakuna kizuizi kwenye maisha. Ukiwa na Mungu yote yanawezekana. Siku moja kwa nazika kule mchungaji Kunduchi, halafu mtu mmoja amelewa. Wanasema muondoe hapo mchungaji, sasa ataondoka mwenyewe. Sasa amesogelea karibu na kaburi anacheza cheza, kumbe kaburi la mchanga. Bwana likakatika pande la udongo, pap, akaingia kule ndani. Mateja akasema tia udongo, alitoka mwenyewe. Pombe yote iliisha na hema, si alitokaje ujue? Ngoja tusome ile ngapi Rumi. Leo tumekuja tufurahi wapendwa, amen. Ufurahi tunaongeza siku za kuishi. Hapa nitasema kidogo changamoto ya kijana Mkristo katika ulimwengu unaobadilika. Na nitaangalia changamoto tatu kwenye hili somo langu. Changamoto ya kijana Mkristo katika ulimwengu unaobadilika. We haupo, upo duniani hapa hapa, usifikiri kwamba uko mbinguni, sawa? Upo duniani bado. Changamoto tatu. Ya kwanza ya kiimani. Waona vijana mmekuja hapa kanisani, Mungu atukuzwe. Ni mara chache sana vijana wanaenda kwenye ibada. Usimwache Mungu. Sawa? Mimi ningepotea sana, lakini baba yangu alipanda kitu tangu niko mtoto. Alafu nikachukuliwa na mchungaji, nikaishi nyumbani kwa mchungaji. Wachungaji hao wana kitu, mimi nimeishi kwao. Yule mchungaji alinipa kamstari kutoka Mika sura ya 5 mstari wa 2 mwaka 1974. Kanachosema, bali wewe Bethlehemu Efrata mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako atanitokea mtawala katika Israeli, ambao maongeo yake yalikuwa tangu zamani na hata milele. Mimi ndio mdogo kwenye familia, wenzangu wote wamekufa. Kila wakigusa mwaka wa 50 wanakufa. Na mimi mwenyewe chupu chupu nife, nikagoma kama mbuzi anapelekwa machinjioni. Nipo mpaka leo. Wewe jilegeze, mimi nikitapika nakula. Wewe jilegeze tu malaria kidogo, chipsi, Fanta orange, antena utakufa hiyo. Amen. Amen. Wewe jilegeze tu. Mimi corona ilinipata. Nyuki hakumbatiwi, sio mchezo. Nienda kumwombea mtu amenidanganya ana kisukari, ana kansa, kumbe ana corona, nikamkumbatia wewe. Chubu chubu nife. Nilikuwa naenda kutalii mbinguni narudi. Na nimepona. Baada ya kupona kilo 5 hamna. Sikwenda jimu wala ni corona yenyewe jimu. Yaani tunasoma wapi? Tumesema tunasoma wapi? Vitabu hivyo rahisi. Vitabu vigumu, Habakuki, Yona. Utakuta mtu amefungua Biblia nusu anazuga. Kumbe hajapaona. Kanisani kuna wazugaji humo. Ngoja tusome Rumi 12 mstari wa 2. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kuyajua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Sasa changamoto za kijana Mkristo katika ulimwengu unaobadilika, ulimwengu wa mitandao, ulimwengu mpya, ulimwengu wa sayansi na teknoloji, ulimwengu mwingine kabisa. Zamani ukimaliza form 4 bonge la somi, au sio? Mimi kaka yangu amemaliza form 4 Minaki mwaka 74. Bwana, profesa kwanza unampata wapi? Labda profesa mganga kienyeji. Utampata wapi profesa miaka hiyo? Leo yule msichana mdogo profesa. Mimi nimeingia shule ya msingi na kimo changu kifupi miaka 14 ndio darasa la kwanza naanza.
Kaka yangu 16. Sasa kwanza tuna ndevu juu. Alafu tuna binti anaitwa Maimuna miaka 10. Maimuna ndo mdogo mpaka walimu wanakasika, huyu wamemletea nini hapa? Yaani wakaambia mpaka upeleke hivi mkono. Sasa mimi mkono haufiki, wanasema wewe bado. Yaani umri unapimwa na mkono. Miaka 12, 13, Maimuna ana miaka 10. Walimu wanakasirika naye huyu. Mwaka 70, 1970 wanakasirika naye Maimuna. Sasa sisi tukichoka darasani tunamwambia Maimuna alie. Analia Maimuna, mwalimu anaturuhusu. Tunamchochea Maimuna kulia. Sasa hizi miaka 10 amemaliza darasa 7, wanapeleka watoto miaka 5. Dunia imebadilika sana. Mimi kaka yangu amemaliza form 4 Minaki, alikuwa haendi shamba. Baba mwalimu, kaka amemaliza form 4. Mikono sio ya kwenda shamba, shamba sisi tunaenda. Na tunakubali wenyewe kwenda shamba. Ili tukirudi kaka aongee Kiingereza kama alivyosema mchungaji na baba, tunaona kama wametoka sayari nyingine. Tunawatazama na sisi tuko ya, in fact ya. Hatujui lolote, tumeshika ya, in fact ya, of course ya. Leo vitoto vidogo vinajua kimombo. Ukienda sebleni kwao kama hujui, kinaanza daddy, good morning. Unasema huu, nenda nje huko. Usiokanitia aibu hapa, nenda kacheze huko. Kacheze na wenzio wanakusubiri. Dunia imebadilika sana wapendwa. Amen. Ukijua Kiingereza wakati ule kama umetoka sayari nyingine kabisa, na kijiji kinakuheshimu. Bwana asifiwe. Ulimwengu unabadilika, lakini Yesu habadiliki. Kristo ni yule yule jana na leo na hata milele. Waebrania sura ya 13 ule mstari wa 8. Amen. Na ndio maana Paulo anawaandikia hawa Warumi, na yeye hakuanzisha kanisa Rumi. Watu waliokwenda siku ya Pentekoste, inawezekana mahubiri ya Petro katika Matendo ya Mitume ndiyo yaliyofanya waliporudi Rumi wakaanzisha kanisa. Lakini kulitokea na migogoro pia kati ya Wakristo wa Kiyahudi na Wakristo wa Kirumi. Lakini Kaisari, unajua kama vile Korinto ilipokuwa, ilikuwa Korinto miaka 2000 mpaka miaka 3000. Katika mwaka wa 64 baada ya Kristo, jemedari wa Kirumi Mumias akaiangamiza Korinto. Mwaka wa 164 baada ya Kristo, Kaisari Julius akaijenga Korinto. Amen. Na ndio maana unaona hizi picha hizi ilianza wakati wa Kaisari Julius. Picha ya kanisa sio picha ya mtu. Kanisa alama yake ni msalaba. Ukiona kanisa kuna picha ya mtu, hiyo shughuli nyingine tena. Utaweka picha ngapi? Wengine sura zetu kama unalamba ndimu, utaweka picha ngapi? Amen. Ukiona picha ya mtu anaabudiwa mtu. Kanisa alama yake msalaba. Amen. Bwana asifiwe. Kwa hiyo sasa mgogoro ukaanza, ndio Paulo anawaandikia barua hii. Kitu cha kwanza anachokiona tatizo lao sio ule mgogoro, ukombozi wa fikra. Amen. Mkristo, Anglikana, Moravian wote ni Wakristo. Bwana asifiwe. Ukombozi wa fikra. Maombi ni uhuru wa bendera. Ukombozi wa fikra ni uhuru wa kiuchumi. Mimi nimesali makanisa yote karibu. Mpaka kuna makanisa wakanitolea unabii. Hananja, nikasema naam. Wakasema mke uliye naye si wako. Nikasema Mungu wangu, kumbe mke wa nani? Mke wangu akaniambia usiende tena ujue. Juzi juzi nilikuwa kwa mtume na nabii mmoja, unakumbatia jasho lake 15,000. Nikasema sikai tena hapa. Jasho 15,000. Na watu wanakumbatia kama wamerogwa ujue. Ukombozi wa fikra. Amen. Bwana asifiwe. Wanakumbatia na anasema nikumbatie mjinga wewe. Anawatukana kwa anakumbatia. Unaweka 15,000 pembeni unakumbatia. Hawa tatizo lao sio imani. Tatizo lao ukombozi wa fikra. Amen. Kugeuka, kuyatazama mambo kwa namna nyingine. Sisi ni wateule. Amen. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9, bali ninyi mzao mteule, taifa takatifu. Amen. Ukuhani wa kifalme, watu wa milki ya Mungu, mlioitwa kutoka giza, mzitangaze fadhili za Bwana. Yaani lazima tubadilike kwenye dunia hii inayobadilika. Amen. Leo hapa nikiteuliwa kuwa waziri mkuu, kila kitu kinabadilika. Hata kutembea kutabadilika. Sitatembea kama nauza mnafu, mchicha, matembele na nini. Ukiuza mnafu lazima ukiitwa we mnafu ugeuke. Ukigoma uzi. Goma kama utauza mchicha unageuka. Amen. Nikiteuliwa hapa mimi leo kwa waziri wa nafasi fulani, kila kitu kinabadilika. Hata kutembea, hata kuzungumza kutabadilika.
Sasa in fact Sehemu nyingine unajifanya umesahau pale yes survey. Unajua hata survey umekusahau ujue. Amen. Sisi ni wateule wapendwa. Bwana asifiwe. Ndio maana huwezi kumuona kiongozi wa nchi anakunywa mapombe ovyo. Amen. Hata kama anataka mihogo hawezi kupanga foleni kwenye mihogo chips dume. Yeye ni mteule. Vitu vyao ni maalumu. Ukiwa mteule hata nguo utabadilishiwa. Hufai zile zile unazotaka wewe. Watu wanajua namna ya kukutengeneza uvae. Sisi wateule, muonekano wetu ni muhimu sana kwenye maisha. Hawezi mchungaji hapa akaingia na bukta na kanda mbili, njooni tu, mtampeleka Mirembe tu. Na uwezi ukavaa taulo ukafungia ndoa. Kila vazi lina mahali pake. Amen. Bwana asifiwe. Taulo sio nguo, si nguo. Huwezi ukafungia ndoa taulo. Eti unakuja maharusi wamevaa taulo. Bwana asifiwe. Sasa tunaangalia changamoto, lazima ziwepo. Ukikataa changamoto kwenye maisha, wewe sio mwanadamu. Ingia kwenye mninga tukuzike. Lakini kama uko hai, changamoto ni lazima. Mmemaliza masomo, changamoto zipo, lakini lazima tuzishinde. Amen. Acha hofu. Kuna wengine hapa wana hofu, si itakuwaje? No. Elimu uliyopata ni kazi. Nimalize degree ya kwanza mimi sina kazi. Mimi nakuwa nimerogwa, kazi sina. Mimi natafutwa saa hizi. Ukiona hapa natoka natafutwa mwaka mmoja. Nimemaliza degree ya kwanza. Watu wamepandikiza kitu na una Mungu. Una Mungu na una degree unalia. Hey. Unatengeneza hofu. Hofu inatoka wapi? Rumi sura ya 8 mstari wa 15. Hatupokea roho ya utumwa iletayo woga, tumepokea roho ya wana ambayo kwa hiyo tutalia Aba, yani Baba. Amen. Mstari wa 16, roho zetu na roho wa Mungu hushuhudia ndani yetu kwamba sisi ni wana wa Mungu. Mstari wa 18, na hesabu mateso wakati wa sasa si kitu kuliko utukufu utakaofunuliwa baadaye. Mstari wa 26, kadhalika roho tusaidia kuomba kwetu, maana hatujui kuomba ipasavyo, huugua kutamkwa na mwanadamu. 28, sasa najua Mungu hutenda kazi na wale wampendao kuwapatia mema siku za mwisho. 31, Paulo anatengeneza wimbo kwenye mateso, anatengeneza utenzi. Nini kinatutenga na upendo wa Kristo? 37, lakini kwa mambo yote tunajua kwamba sisi ni washindi zaidi ya kushinda kwa yeye anayetupenda. Amen. Acha hofu. Hofu ndio inayokutesa. Ayubu sura ya 22 mstari wa 10. Hofu ya ghafla imenizunguka. Kuna watu wana hofu, na hofu si ya uchawi, hakuna cha uchawi na upuzi mtupu. Mimi nimejizira huyu. Siku moja wameniwekea viazi mviringo pale nyumbani, wananitisha huyu. Uchawi ungekuwepo hela benki ungekuwa na hela. Mtu mmoja ameandika Freemason, jiunge na Freemason. Mimi nikasema sawa, nikapiga simu. Mimi nahitaji kuwa Freemason. Akaniambia una shilingi ngapi? Nikasema, sasa wewe tena una hela unataka hela kwangu. Unaenda kuombewa upate hela alafu anayemaliza maombi anataka buku mbili yako, una akili wewe? Ile buku mbili anaitaka ya sadaka. Mtu ananiambia nipate utajiri, hapo anataka buku mbili yangu. Mimi naondoka saa hiyo hiyo. Buku mbili yangu yote anachukua. Sasa nimempigia simu bwana bango la Freemason, njoo mahali fulani, lete na 200,000. Nikamwambia mimi halmashauri ya mji wa Kinondoni, bango lako liko muda mrefu hujatolea, hujalipia kodi. Alikata simu kwa kasi ujue. Hakuna cha Freemason wala Free mjenzi. Mwenye kimya nikipiga hapokei. Na nikamwambia mimi afande rich. Amen. Wewe. Acha hofu. Amen. Hofu ya mauti imenizunguka. Amen. Na watu wana hofu sana. Hapa watu wengine wana hofu, si itakuwaje? Wewe kama ilikuwa huko kwa wengine, sisi hakuna kushindwa. Tunaye Mungu. Amen. Changamoto ya kwanza ni changamoto ya imani. Na ukiona dunia inaenda mteremko, kila kitu kinaenda mteremko, basi ujue shetani shemeji yako. Kama shetani sio shemeji yako, mapambano ni lazima. Amen. Na Biblia inaandika hivi. Inaandika yeye atufarijie katika dhiki zetu zote, ili na sisi tuwafariji wengine wanaopita kwenye dhiki kama sisi. Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 4. Wakati mwingine Mungu anakupitisha kwenye changamoto wasaidie wengine. Uzoefu ni elimu. Kamuulize Musa, amepelekwa Midian kuchunga ng'ombe wa wakwe miaka 40. Amen. Alafu anapewa kazi. Unataka ofisi nzuri kwa Mungu, hutaki shule yake.
Hata duniani ili upate ofisi nzuri lazima uende shule ya kutosha. Hiyo dhiki wakati wote tunayopitia, Mungu anatutengeneza kuwasaidia wengine katika uhalisia. Ingeandikwa Bible mpya leo, ingeandikwa Debora leo tukuone, sio story. Tumuone Yeremia wa leo. Amen. Hata kama kuna matatizo anaona njia ipo. Yupo Mungu asiyeshindwa. Nilienda kuona wagonjwa da group siku moja, afu yule mlinzi ananizuia, nikasema Mungu nipe neno la maarifa. Shida yetu hatuna neno. Ndio maana watu wanatusumbua, neno la maarifa. Kuna hii logos, kuna rema, kuna neno la maarifa, neno la ushuhuda. Hata ushuhuda ni neno, ujue. Huna haja ya kuhubiri wakati mwingine. Neno la maarifa. Nikamuuliza yule mlinzi, nimeshika Bible mkononi, nimevaa kola, saa 6 mchana, mgonjwa anapiga simu analia, mlinzi ananizuia. Anasema usiingie huko ndani. Wewe ni nani? Ananiona nina kola ananiuliza. Nikamwambia mimi daktari. Akasema unasemaje, kwa kiburi chako hutaingia huko. Amen. Ombeni nanyi mtapewa jambo la kiroho, tafuteni nanyi mtaona jambo la kimwili, bisheni nanyi mtafunguliwa jambo la imani. Amen. Nikasema hapa naingia, hakuna kizuizi kitakachonizuia hapa. Mungu nipe neno la maarifa. Akanikataza akasema kwanza nyinyi ndio mnaomba kwa makelele nyinyi. Nikasema sio mimi. Alivyoniona na Bible mkononi natembea nayo barabarani, akasema ndio wale wa imani ya kuchanganyikiwa. Huyu atapiga mikelele tu, hayuko sawa huyu. Nikafikiria, nikamuuliza unaitwa nani? Nikapata neno la maarifa sasa, nikasema unaitwa nani? Mlinzi mwanamke akasema naitwa Elizabeth. Nikasema yes, kumbe Mkristo moyoni. Huyu ndio natoka hapa hapa nitaingia sasa hivi. Nikamwambia sasa yale maombi ya mgonjwa nakuachia wewe hapa na kumbe. Akasema eh? Nikaona kumbe mwoga huyu. Hana ubabe wote. Nilimwambia nabeba yale magonjwa yote kwa nakuombea wewe hapa. Halafu unaondoka wala usipate taabu mpendwa. Nilipomwambia hivyo nimemwona ametika. Eh? Kumbe mwoga. Hapo hapo ndo nikanyanyua Bible, tulia. Nikaona anatetemeka. Sasa wewe mzee nenda unamlani nani huyo? Amen. Hakuna vikwazo, tunaye Mungu katika jina la Yesu. Lazima tushinde. Amen. Niliporudi nimemwaga sana, uendelee kuniombeaga, nikuombeage. Si ulinizuia wewe. Amen. Changamoto zipo za kitambo, ipo heshima mbele. Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 17. Dhiki yetu ni nyepesi na ya kitambo, itatuletea utukufu. Amen. Tunapita kwenye kitambo kidogo. Mimi sasa hizi natengeneza kazi. Watoto wangu wakisoma wanasoma kazi kama waikute tu. Kazi ipo, ajira ndio hakuna. Ndio maana nilijiuzuru kweli nikasema katiba ajira, Biblia ni huduma. Amen. Katiba ajira, Biblia huduma. Ajira ndio hakuna ajira wakati wa kazi zipo, shida za watu ndio kazi yenyewe. Juzi kijana mmoja huko Tanga amesajili taasisi yake. Yaani hajaenda shule, hajafanya chochote, dereva alinileta kijana wa mitaani, ana gereji yake sasa, alinileta hapa. Vijana wangu wa mitaani anapiga chuma, amenileta ana gereji yake. Amen. Kichwani mwako unaona nini? Ubongo wako umebeba nini? Ubongo umebeba kiwanda. Amen. Akili yako imebeba nini? Ndio cha msingi, ukombozi wa fikra. Wathesalonike wa kwanza sura ya 3 mstari wa 3. Mtu yoyote asinifadhaishe na dhiki zangu ninazopitia, maana nimeitiwa hizo. Kuna watu kazi ya kufadhaishwa, hakuna kazi naye anafadhaika. Mtu mwingine akikuona lazima akufadhaishe tu. Mbona umekonda? Utafikiri anapima watu. Sasa wewe ndio salamu ya kwanza hiyo. Amen. Yaani salamu ya kwanza iko mbona umekonda? Wewe unapima watu, unapeleka watu buchani. Hivyo ndio salamu ya kwanza kweli. Amen. Anakutengenezea habari mbaya. Hiyo ukisoma kwenye Marko sura ya 5 mstari wa 36 mpaka 42 utaiona. Kuna watu lazima akutengenezea habari mbaya. Hata ukimsindikiza hivi atakuachia habari mbaya. Usimsindikize mbali, mwambie bye mlangoni. Ukipiga hatua 10 utarudi unalia akakuachia habari mbaya. Haya matangazo hakuna kazi tunayafuta kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Hakuna ajira, kazi zipo. Amen. Una degree ya kwanza wewe. Mimi nimeitwa Marekani, nimesema sitakuja, wameniambia tena njoo na mke wako. Na nini ninachotengeneza? Haya maneno ninayozungumza. Afanyaye kazi kwa juhudi atakaa pamoja na wafalme. Katika kila kazi mna faida, maneno matupu huleta hasara. Bible inaandika. Amen. Katika kila kazi kuna faida, bali maneno matupu huleta hasara.
Kuna watu kazi yao maneno tu. Ana gari mbili, utafikiri ndo mratibu wa kampuni. Yule bwana ana nyumba tatu yule. Kutwa nzima hujui. Huyo ndio ameajiriwa kuwa mratibu. Amen. Yeye ametoka mbali sana yule, ana watoto wake na wajua wanasoma UK. Wewe toka, wewe unapoteza muda. Amen. Muda haukusubiri. Zungumza, umba kitu cha safari ya maisha. Mimi naenda kukaa na mateja na watu wananiletea vijana wa madawa kulevya kila siku pale nyumbani kwangu. Saa hizi nimemwachia wa dawa za kulevya na Wajerumani watakuja mwezi wa 8 kumuona pale. Amen. Yes. Mungu amekupa zawadi maisha, amekupa zawadi ya shule, ya chuo. Hiyo ni zawadi. Rumi 11:29. Kwa sababu karama za Mungu hazina majuto wala wito wake. Usijute. Hiyo ni zawadi. Maisha ulionayo ni zawadi. Zawadi uchagui. Siku moja walikuja wazungu kwenye ushirika wangu mmoja. Yaani wazungu akili zao wanazijua wenyewe. Wale wana akili lakini maadili. Sisi tuna maadili, akili kidogo zinapata tabu. Tumetofautiana. Yaani walikuja pale bwana wakatangaza ibadani, tunampa zawadi mchungaji wenu. Oh, watu walishangilia. Na mke wangu na watoto walifurahi kweli, walijua hapa ikosekana dola 200 300. Tunampa zawadi mchungaji wenu. Bwana, watu wakashangilia kwenda ofisini. Mimi nikasema hapa leo nimetoka, sikosi dola 200 hapa 300. Wamehangaika kwenye begi lao kutoa, wamenipaka pero. Ile kofia hivi karibu ningelia mchungaji. Niseme hivi hao wamekosea. Nikamuuliza ndio zawadi? Akasema eh. Nikauliza tena mara ya pili ndio zawadi yenyewe? Akasema eh. Mara ya tatu ndio zawadi? Sasa ndio mchungaji. Mbaya kuliko kapelo ya Karume ujue. Yaani watu wametoka Germany wameniletea zawadi kapelo. Wamenifarakanisha na familia na watoto nje. Watoto wananiuliza baba, hela iko wapi ya wazungu? Sasa hii hapa hiyo. Sema mzee, unazeeka juu hata uuni mzee. Ame kwao bonge la zawadi. Zawadi hawaangalii kile kitu, wanaangalia kumbukumbu ya moyoni. Wamekukumbuka kile kitu cha nje ni ishara. Mungu amekupa zawadi ya elimu. Amen. Songa mbele katika jina, wala usijali umesomea nini. Amen. Toka kwenye sera kandamizi kwamba hakuna kazi. Tengeneza sera yako. Daudi alitengeneza sera yake. Goliath Sauli anataka kumtengenezea sera ya kwake. Lazima avae hivi, lazima niwe mwalimu, lazima niwe tengeneza ya kwako. Profesa alitengeneza ya kwake. Amen. Walitaka awe mwalimu, akasema pamoja na natengeneza ya kwangu, sera yangu. Bwana asifiwe. Dhiki zipo wapendwa. Kasome Yohana 16:33. Ulimwenguni mnayo dhiki. Nataka nikuambie uhalisia wa maisha, sio lele mama. Maisha ni mapambano. Amen. Sio legelege. Maisha ni kupambana mpaka utoke. Na vita si yako, vita ni ya Bwana. Na Bwana ndiye Bwana wa vita, Kutoka sura ya 15 mstari wa 3. Na Zaburi ya 144 mstari wa 1. Atafundisha mikono yetu kupigana na vidole vyetu vita. Atakufundisha kushinda hiyo vita. Amen. Iwe ya mahusiano yoyote ile. Kwanza umri wenu unataka mahusiano bado. Changamoto ya mahusiano. Hakuna wa kuolewa hapa, bado watoto wote. Na hakuna wa kuoa hapa. Miemuko iko aina tatu. Amen. Hakuna wa kuoa hapa wala kuolewa. Mwemuko upo wa kupiga story tu. Ndio maana mtu akikuzalisha anaondoka, alikuwa ni kupiga story. Ila viungo vingine haviokoki. Kaa chonjo. Hapa hakuna wa kuolewa hapa. Kuolewa sio mchezo. Kuendesha mume au mke sio mchezo. Sasa zaidi ya kurusha ndege ya kivita. Amen. Waulize hata maprofesa wenye ndoa, sio mchezo. Ndoa inabaki kama ndoa, sio mchezo. Umri huu bado utakuwa unaruka kamba tu, chanu, chanua. Chanu. Kutunza jitu kama hili refu hili sio mchezo, na ndevu zake mtoto wa mama mkwe amekataliwa huyu. Hili sio mchezo kulitunza hili. Amen. Bado pole pole wapendwa. Amen. Kuwa na miemuko ni baraka. Ukiwa kama una miemuko basi sio mtu, njoo tukuombee. Amen. Lakini subiri uone mkono wa Bwana. Muulize Abrahamu alipotoa fungu la 10 kwa kuhani Melkizedeki katika Mwanzo sura ya 14 mstari wa 20. Mwanzo 14:20. Kuhani wa Salem Melkizedeki hana mwanzo wala mwisho, hana baba wala mama. Abrahamu akamtolea sadaka fungu la 10. Kwenye Mwanzo sura ya 15 mstari wa 5, malaika wa Mungu anamkamata mkono wa Abrahamu, anamuonyesha nyota za mbinguni, anamwambia ndivyo uzao wako utakavyokuwa.
Abrahamu alitakiwa asubiri, akamparamia Hajiri, akatuletea Boko Haram na Elisha Babu. Wasingekuwepo ujue. Amen. Subiri uone mkono wa Bwana taratibu. Ndio maana Mungu aliumba ulimwengu kwa siku 6. Angeweza kuumba siku moja, ametuonyesha hatua kwa hatua. Safari ya maisha ina vituo. Wayahudi walivyotoka Misri, kituo chao cha kwanza sio rasmi bahari ya Shamu. Kituo rasmi Mara, maji machungu. Kituo cha pili Elimu, chemchem 12, mitende 70. Kituo cha tatu Sini, katikati ya Elimu na Sinai hakuna chakula, mbingu ikatoa majibu. Kituo cha nne Masa au Meriba au Refidim, mahali ambapo mafarakano yalianza hapo. Wakati mwingine unakwenda mambo hayaendi, unatengeneza hasira na mafarakano, haina sababu. Songa mbele, muangalie Mungu. Kwa Mungu yote yanawezekana. Bwana anayo majibu ya maswali yako. Amen. Zaburi ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue, akupelekee msaada kutoka patakatifu pake na kukutengemeza toka Sayuni. Mstari wa 3, azikumbuke sadaka zako zote na kutakabali dhabihu zako. Mstari wa 4, akujalie kwa kadri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Mstari wa 5, kwa jina la Mungu wetu tuzitwake bendera zetu, tushangilie wokovu wako. Bwana akutimizie matakwa yako yote. Tunateremsha bendera za kukata tamaa, tunapandisha bendera ya Yesu. Amen. Haleluya. Changamoto zipo. Amen. Lakini mche Mungu. Kumcha Mungu ni utajiri. Mimi nimeishi na vijana Arusha, tunauza vinyago Kijenge, Unga Limited, Kaloleni, tunachimba Tanzanite. Nimeishi na vijana Chunya, nimekaa Black Market, nimetoroka kwenda Kongo, nimetoka kwenda South Africa, nimetoka kwenda Malawi, Chitipa. Wote ambao walikuwa hawana Mungu wamefutika wote. Anayemcha Mungu hafanani na asiyemcha Mungu. Aliyemaliza degree hafanani na aliyemaliza form 6 amepata A, hawafanani. Amen. Hata kama kuna mapungufu kwenye kumcha Mungu, kuna kitu ndani. Angalia huyo professor alisema anamcha Mungu, kimebaki kitu ndani. Anamshuhudia Mungu. Usimwache Mungu. Amen. Misukosuko ni mingi, hatufanani. Mimi hapa nikikwazika hapa, hata mchungaji akinikwaza ninapata rehema. Kuna kitu kinasema na mimi ndani, sio sawa. Asiyemcha Mungu mimi nimeishi na majambazi wa bunduki. Augustine Mrema alinijua kwa ajili ya watu wa bunduki, majambazi. Nilikuwa nawafundisha boxing, nanyanyua chuma, ile michezo ya mazingaombwe alifikiri na ushirikina, kumbe ni michezo tu. Kutumia akili tu. Unavuta magari kwa meno, unafunga kwenye nywele, unapitishiwa kifuani, unavunjiwa mawe. Nimenyanyua machuma mpaka moyo wangu umeharibika mkubwa saizi. Amen. Siwezi kufanya chochote saizi. Cardiologist wa Katari anasema unakufa. Chupu chupu nife, lakini nipo mpaka 80 nitafika na komaa. Amen. Bwana asifiwe. Ukiniona hivi niko handsome babu, lakini mtu mzima sana. Amen. Tulia mpendwa, safari ya maisha pole pole, Mungu yupo. Ukiwa na wale wote vijana ambao hawakumcha Mungu wamefutika wote, mimi nipo. Wanashangaa akina Masambla tunyanyua wote chuma, akina Pawa Benado wamefariki, akina Pawa Suzuki siko wako wapi, akina Liston Spoiler Dudu hapa Mchikichini Bonbon. Mimi nimezaliwa da, hakuna mkoa ambao mguu haujakanyaga. Amen. Yes, hakuna mkoa haujakanyaga, mbele kwa mbele. Miaka 40 ndio naoa. Na unaoa una wewe bwana. Bwana asitulia, mche Mungu. Na kumcha Mungu ni utajiri. Hata uwe bilionea huna Mungu, nyumba inakuwa na matatizo, maisha yanakuwa na matatizo. Mche Mungu kwanza. Tafsiri ya kumcha Mungu ni Mithali sura ya 8 mstari wa 13. Kumcha Mungu zaidi ya mlokole, Mithali 8:13. Kuna mambo matano. Kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi, majivuno, njia mbovu na kinywa cha ukaidi. Alisema mchungaji, majivuno wakati mwingine. Usifanye maringo, dunia hii sio ya kwako hiyo. Kuna watu walioringa na wamepita. Amen. Wewe mpaka kusalimu, karibu, karibu, karibu. Nzuri, nzuri, toka wewe. Nzuri. Wewe huna meno au vipi? Nzuri, karibu, karibu. Uko kijijini, karibu, karibu. Uambii chochote watu wanakukimbia. Eti karibu, karibu. Kumcha Bwana ni kuchukia uovu. Ukiruhusu uovu umeisha. Vijana wengi wamepigwa risasi, majambazi wamefutika. Wapo waliokufa na magonjwa. Mche Mungu. Chukia uovu, chukia kweli kweli kiburi, majivuno, njia mbovu na kinywa cha ukaidi. Mdomo. Acha sikiliza wazazi wanasema nini. Mithali sura ya 15 mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu na wa 4. Mithali 15 1 2 3 4. Ile 2 na 3, ile 2 na 3 nitaiacha, lakini 1 na 4 nitaisoma. Jawabu la upole hugeuza hasira, neno liumizalo huchochea ghadhabu. Amen. Mtu wa hasira huchemsha magomvi. Mithali sura ya 15 mstari wa 18.
Mtu hasira, Mithali 15:18. Huchochea magomvi. Mtu hasira. Kuna watu wana hasira tu, amekasirika hata akilala amekasirika. Usimwamshe huyo, amekunjwa. Yeye ana hasira tu. Ameharibika kwenye safari ya maisha huyo. Amen. Anahitaji ukombozi wa fikra. Unamtisha nani? Amen. Mithali 15, jawabu la upole hugeuza hasira, neno liumizalo huchochea ghadhabu. Mstari wa 4, ulimi safi ni mti wa uzima, bali ukorofi wa ulimi huvunja moyo. Nikupende, nikuja, akili una vineno vibaya. Oho, unanivunja moyo na kuchomoa pole pole. Unaona? Pole pole na kuchomoa. Amen. Kinywa cha ukaidi. Kinywa cha watu wamefanikiwa kwa maneno yao. Amen. Kwa maisha yao anazungumza. Huwezi kunitambua pasipo kuzungumza. Mungu anaangalia moyo, sisi tunaangalia domo, sio moyo. Mungu angalie moyo, sisi tunaangalia domo. Moyo wa Mungu, domo la kwetu. Mungu anaangalia moyo tu. Toka wewe. Usitudanganye, sisi tunaangalia domo lako unasema nini. Amen. Bwana asifiwe. Uaminifu, changamoto, mche Mungu. Kumcha Mungu ni utajiri. Sawa wapendwa. Changamoto ya pili ya kazi. Naenda kwa kifupi ya kazi. Kazi zipo, hata kazi ndogo fanya, na muda umeshaenda. Ngoja nikupe mistari ya kazi, sawa? Michache tu, dakika 5, mistari ya kazi. Mithali sura ya 14 mstari wa 23, katika kila kazi mna faida, maneno matupu huleta hasara. Mithali 22:29, afanyaye kazi kwa juhudi atakaa pamoja na wafalme. Mithali sura ya 10 mstari wa 4. Mithali 22:29. Afanyaye kazi pamoja kwa juhudi atakaa pamoja na wafalme na hatakaa na watu wasio na cheo. Amen. Bwana asifiwe. Mistari michache nikupe, na hii ya changamoto ya mahusiano, ujue aina za urafiki. Kuna urafiki wa aina 6, kuna vipimo 10 vya uchumba, nazungumza mimi. Lakini subiri. Mume wako yupo, mke wako yupo. Hapo wengine wameahidiana kuoana. Huo ni mwemuko tu, hamna chochote hapo. Kuna mihemuko tu hapa, mtaachana hapa hapa. Bado. Wewe unataka kuoa, kuoa sio mchezo. Kuoa ni kutunza pia familia. Yeye mwenyewe anahitaji kutunzwa, alafu anakuona anaenda wapi? Mimi ndio maana washirika waliniambia, mchungaji ututembelee. Nikasema mimi mwenyewe nahitaji kutembelewa. Umri huu namtembelea nani umri? Nikisema hapa nikikaa hapa madhabahuni ninalala mpaka nauliza tuliishia wapi vile? Imani ya mitume na mimi naunga ujue. Wataka mchungaji kijana. Amen. Changamoto ya miemuko, azinie na mwanamke hana akili. Mithali sura ya 6 mstari wa 32. Na ikimbieni zinaa. Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 18. Usifanye mchezo. Miemuko sio mchezo, balaa. Lakini Mungu asizikumbuke dhambi za ujanani, dhambi za ujanani. Amen. Walisoma ile Zaburi ya 25 mstari wa 7. Usikumbuke makosa ya ujanani. Kimbia. Mihemuko ipo akisubiri. Sawa mpendo. Urafiki mwenza, kuna urafiki wa unasaidiana, kuna urafiki wa mazungumzo. Urafiki wa uchumba una ushahidi wa vitu na watu. Uchumba umechukua miaka 5 kama unasomea udaktari, hakuna uchumba hapo. Mpaka namba ya simu unasaa we nani? Mungu akusaidie ushinde hiyo changamoto. Fanya mazoezi hata kama mnaota. Na wengine mimi naishi nao vijana. Zamani ukifikia miaka 20 unapewa mke. Leo uko chuo kikuu miaka 25, 26 huna mke. Wengine wameangukia kwenye masturbation. Hiyo ndio hatari, unajiua. Asiwe mke wako sabuni, subiri. Nenda kwenye mazoezi gym. Ha, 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 ha. Ukirudi unachoka unalala. Kwaya kama hii ukiimba utafikiri utawaza kitu. Wanacheza usikie wana moto. Ukitoka hapo unalala. Ukijikalia tu unapiga msosi utawaza hayo. Na jicho lako linaona nini? Zaburi ya 119 mstari wa 37. Zaburi 119 mstari wa 37. Uyageuze macho yangu yasitazame visivyofaa. Macho ya wanaume mara nyingi yanaangalia wanawake tu. Ewe, unaona demu? Hapa hapa wanatazamana. Wengine wanamezea na fundo la mate hapa hapa. Wameliona demu hilo. Demu. Mimi alikuwa dereva wangu ananiendesha saa zote shingo iko nje bwana. Tutagonga bwana. Yaani macho yanaangalia wanawake, 70% ya macho ya wanaume yanaangalia wanawake. Bwana umeliona guu hilo? Guu.
Hapa watu wanamezeana fundo la mate ila hela hawana ujue. Wanabonyeza bwana milioni hilo dimu ile wala ile hilo. Macho ya wanawake yanaangalia vitu. Mimi nikiongozana na mke wangu dukani namwambia nenda mwenyewe. Kariakoo utalia, dukani anaingia. Bei gani hiyo? Buku tu imepungua, yani buku imeongezeka mnaondoka. Kutwa nzima niko Kariakoo na bwana naenda mwenyewe. Hata ukiangalia nguo hapa box ya wanaume kama mfuko wa karatasi. Nguo za wanawake zina maua ujue. Tungevua hapa ungeona boxer nyingine mpaka utaogopa ujue. Mbele haijulikani, nyuma haijulikani, imesagika mtu kavaa tu. Lakini wanawake hata simu za wanawake zina maua maua. Amen. Jicho lako linaona nini mpendwa? Linaona kazi, linaona demu. Simama tumshukuru Mungu. Haleluya. Nimewafikisha kwenye eneo la muhemuko hapa, mnatazamana hapa. We, ngoja tuyageuze macho yako yamwangalie Mungu na maisha. Amen. Hukuja kwa ajili ya kuolewa wala kuoa. Hivyo vitu vya mwisho. Hata nyau ana mke lakini hajui kama ameoa. Hana pete wala shera. Amen. Nyau ana mke hana. Jogoo profesa wa kuoa ana mke wala hajui. Hukuja kwa ajili ya kuoa wala kuolewa, umekuja kumtumikia Mungu. Usaidie na wengine. Amen. Ndio maana hakuna sala bora duniani kama sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, kwa ajili yangu na kwa ajili ya wengine. Hizi nyingine zote mbwembwe, wanaomba Bwana anatemea mate mike, hizo mbwembwe tu. Haleluya. Toka wewe. Mtu anatemea mike, Bwana wewe. Muna meno na tutemea bure tu mike yetu. Mungu hakupi kile unachohitaji, anafanya mapenzi yake. Amen. Wote wangepewa gari, wengine wasingefika Mwenge. Kichwa kingepasukia njiani hapo hapo. Tulia, akupe mapenzi yake. Hakupi unachotaka. Amen. Ndio maana Yesu mjanja kwa anasema mapenzi yako yatimizwe. Lakini watu wanakwenda kwenye makanisa kutaka wanachotaka wao, wanamlazisha Mungu na wanaimba kawimbo fulani, usiache Bwana mwaka upite. Ukipita unafanyaje? Wewe unajidanganya tu, kwani Mungu shemeji yako unamlazimisha hivyo? Toka wewe, tulia uone mkono wa Bwana. Amen. Vinyimbo vingine vya kipepo eti usiache Bwana mwaka upite bila kutenda, unamuhimiza wewe, toka wewe. Amen. Hapo ndipo ilipo imani na subira ya watakatifu. Ufunuo sura ya 13 mstari wa 10. Subiri uone mkono wa Bwana. Amen. Ukikosea kuoa na kuolewa, umepanda gari ya mkaa. Gari la mkaa lazima liharibike tu, vikao haviishi. Na hakuna mkaa safi, kuna mkaa bora. Kuchafuka kila wakati. Huwezi kuandika hapa tunauza mkaa safi, hakuna mkaa safi. Andika tunauza mkaa bora. Amen. Tulia. Mungu akupe neema. Kama umeongwa kisimu niletee hapa leo. Amen. Yohana 1:16, katika utimilifu wake sote tumepokea neema juu ya neema. Neema ya kwanza ya kuokoka, Efeso 2:8-9, kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Hata waliookoka wanahitaji neema aina ya pili. Neema ya pili ya kutusaidia wakati wa mahitaji, Waebrania sura ya 4 mstari wa 16. Hata kama una simu imefungwa na babendi, kama imepata ajali, namba zote zimefutika, ikilia kama gari inarudi nyuma, koma nayo hiyo hiyo. Amen. Mungu akupe neema. Tulia na Mungu yupo. Amen. Mkitaka kazi njooni ni waajiri. Kazi zipo. Wewe umalize chuo alafu una kazi wewe. Matatizo ya watu ndio kazi yenyewe. Mimi kule nakusanya wajane na wakopesha 50 50 na wanaleta hela. Nalala tu, nakula tu, ninalala tu. Kule mateja na mgawa wao gari jero mboga kwenu, maisha yanaendelea. Mitumba watu wanaleta tunauza. Naishi. Na akili ukombozi wa fikra. Amen. Ninakataa kila habari mbaya katika jina la Yesu. Kila habari mbaya naifuta. Yupo Yesu analeta habari njema. Amen. Amen. Unachumbiwa na mvulana hakutumia hata jero, vocha jero jero, hakutunzi huyo. Unapokea jumbe tucheza mchongo, bado pointi 80. Tulia nikuombee. Hakuna kulia. Nimeona huyu mwingine analialia, acha kulia wewe. Yupo Mungu. Amen. Ujitamkie mema, jitabirie mema. Amen. Mimi hapa lazima niwe bilionea.
Ninapanda minazi Kibaha, nimenunua ekari 10, najenga na soba. Napanda minazi, napanda tikiti. Sio chikichi, chikichi napanda. Jamaa yangu anavuna milioni 4 kwa wiki, amepanda karibu ekari 20. Nalima huko parachichi, nakula mafuta kutoka shamba, nakula mahindi ya kutoka shamba. Njoo nyumbani kwangu ule kuku wa kienyeji utafune. Unavuna na machungwa humo humo. Mungu ameleta duniani nina akili na kuwaje rofa. Nakataa urofa kwa jina la Yesu. Nakataa unyonge. Mwanamume anakuendesha, mwanamume si kama amekutaka kwenye daladala tu, kila mtu atashuka kituo chake. Umezaliwa na mwanamume duniani, mmoja atakufa, mmoja atabaki. Mtu akujali ni mama yako uliyekaa kwenye tumbo lake. Tumbo nyumba, swimming pool kwa mumo, mgongo wake gari, maziwa yake msosi. Huyo ndo analalamika. Mtu mwingine wote tumekutana duniani. Mimi nakufa, mimi na mwanamume hufai kuolewa, toka. Mimi nachikia kufa kabisa, amenikataa. Wewe mtu amekuapproach kidogo tu tayari shemeji yenu mmemwona, toka wewe. Shemeji yenu yuko wapi? Ndio unajitangaza hivyo ujue. Na kwa biashara bila soko inakufa hiyo. Mmemuona shemeji yenu kwenye mtandao. Shemeji yenu hawala yenu. Toka. Amen. Komaa mwenyewe, hujaja bila mtu. Wewe ni mtu wa thamani. Jichakate kwenye thamani. Watu waione thamani yako. Amen. Yes. Umeona boyfriend leo mfute. Mtengenezee kinyaa kwenye maombi. Sema mtu wenyewe mfupi, macho yake makubwa kwenye maombi, miguu yake membamba na mfuta, mtengenezee kinyaa. Na maombi ya kinyaa, mtengeneze kinyaa. Mtu wenyewe mdomo wake unanuka, tengeneza kinyaa. Alafu mfutilie mbali, anza upya maisha. Amen. Siolewi wakati umefungua biashara bila leseni kwani? Na umefanya uzinduzi wa albamu. Jamani, nimefanya uzinduzi hamjafanya? Ushafanya uzinduzi sasa sherehe ya wapi? Albamu tayari umefanya uzinduzi. Mie siolewi. Hiyo madhabahu mpaka tuifute hiyo. Tulia tuombe. Baba, katika jina la Yesu. Hatujui kufundisha ipasavyo. Hatujui kipaumbele cha watoto wako hawa. Hatuna ujuzi, Bwana wa mbingu na nchi. Hatujui mawazo yao. Wengine wanapita kwenye changamoto kubwa. Tumekusanyika hapa tukushukuru Mungu. Kama alivyosema Daudi kwenye Zaburi ya 119 mstari wa 39, na kushukuru Bwana kwa kuwa umeniumba kwa jinsi ya ajabu. Kama alivyosema Daudi kwenye Zaburi ya 118 mstari wa 21, na kushukuru Bwana kwa kuwa umenijibu. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya vijana hawa walio kanisani. Hata kama wana mapungufu, Mungu wasaidie sasa kupata ukombozi wa fikra. Watoke katika mawazo wakata tamaa na kila msongo. Imani inaondoa msongo wa kuamini Mungu. Ndio ulioleta duniani. Unajua safari yao ya maisha haijui mwanadamu. Unajua siri ya binti huyu, unajua siri ya kijana huyu, unajua na kiu yao na mapito yao. Ninakataa kila mpango wa adui juu yao, kila roho ya kuangamia. Ikumbuke sadaka yao ya kukutumikia, sadaka yao ya muda, sadaka yao ya fedha. E Bwana, kumbuka sadaka ya kuungama dhambi. Wakumbuke watoto wako. Inawatakasa kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa ukawatengeneze kuwa viumbe vipya. Na mimi natabiri mbele za uso wao kwamba Bwana utawainua kwa mainua sio ya kawaida. Roho ya kustawi inakwenda kutembea nao. Roho za kurithi za ukoo kizazi cha tatu na cha nne, roho za kutofanikiwa tunakataa katika jina la Yesu. Wamekutumikia Bwana, utawatupa kama ulivyosema kwenye Zaburi ya 94 mstari wa 14, usiwatupe Bwana, wasijute kwa ajili ya utumishi huu. Wakumbuke kama ulivyomkumbuka Hana, ee Mungu wa mbingu na nchi, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Wakumbuke watoto wako, usiwaache, wasijute kwa ajili ya utumishi wao, kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu waombee, Roho Mtakatifu waombee, waombee, kutana na mahitaji yao, ondoka nao kwenye maisha yao, na Mungu ukatukuzwe kupitia hawa. Hiki ni kizazi kiteule, hili ni taifa teule. E Bwana, hakuna kushindwa. Walio na maboyfriend tunawatenganisha kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Hakuna nafasi hiyo ya mapepo. Toka roho ya mapepo katika jina la Yesu. Waliokata tamaa tunakataa. Wanaonyemelewa na wazee wakitembea kama wanacheza step, toka kwa jina la Yesu. Hao vizee kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Wape ujasiri kama wakina Petro wa kusimama kutetea imani. Wape ujasiri kama wakina Paulo kuitetea imani, na Mungu kaonekane juu yao. Hatukufanya kazi bure, Bwana. Wachungaji hawakufanya kazi bure. Kazi hii kazae matunda katika jina la Yesu. Amen. Amen.